Amen.
Karibu mhubiri wa leo, karibu.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Asende Joste. Naishi katika mji wa Louisville, Kentucky, Louisville ndipo ninamoishi. Namshukuru Mungu kunipa nafasi hii ya jioni kukutana nanyi. Nikaribia wiki moja au mbili siwajibiki kabisa na majukumu kuwa mengi. Na pia na shukuru uongozi kunipea nafasi hii ya kuweza kuwapea neno kwa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu tutakalolizungumzia jioni ya leo ni kusema hivi: Tufanye nini? Tufanye nini ili tuachane na yale mambo ya awali na tuanzane na mapya yaliyo ndani ya Yesu? Tufanye nini ili tuachane na yale mambo ya awali na tuanzane na yale mambo na tuanzane na mambo mapya yaliyo ndani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo swali letu tutakuta kwenye andiko la Yusufu, andiko la Wafilipi sura yake ni ya 3 verse ya 8. Wafilipi sura ya 3 verse ya 8 inasema, naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu, nimeona hayo yote kuwa ni takataka ili nimpate Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiona andiko hili ni Wafilipi walioandikiwa hili, na aliyeandika hapa ni Paulo. Paulo alikuwa mtu mbovu mwenye tabia ambayo haiwezi kaelezeka kwa mwanadamu yeyote. Lakini ilifika hatua anasema mambo yote aliyoyafanya, aliyokuwa anayatenda ilikuwa tu ni takataka. Ilikuwa tu ni takataka. Aliyaona hayana faida mbele za Mungu. Aliona kwenye mbele za Mungu ndiko kuna faida, ndiko kuna mambo ambayo yatampea faida hapo hapo baada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini ili tuachane na yale mambo ya awali? Cha kwanza, Paulo aliona kuwa yale mambo aliyokuwa anayatenda yamekuwa takataka. Ni hatua ipi ya kwanza aliyoitenda? Nasi tunatakiwa kufanya hatua zipi ili tuweze kuachana na yale mambo ya awali na tuweze kuanzana na mambo mapya yaliyomo ndani ya Yesu? Ni hatua zipi? Kwa haraka haraka tutaona hatua tatu. Tutaona hatua tatu. Na hatua ya kwanza ni hapo hapo hivyo kwenye hiyo Wafilipi sura yake ya 3 versi ya 12 hadi 13. Tutakuja kuta hatua ya kwanza ni kupiga mbio, kukimbia yale tuliyoachana nayo, kukimbilia yaliyo mema, kukimbia kuachana na yale mambo potovu, kukimbilia yaliyo ndani ya Yesu ambayo ina faida. Hapa Paulo anatuambiaje kwenye hii sura ya 3 versi ya 12 katika Wafilipi? Katika andiko la Wafilipi anasema, sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu. Naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipata mimi. 13. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo, lakini jambo moja nafanya, na yasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefanya hatua ya kukimbia yale yaliyokuwa nyuma. Sasa anajifanya jitahidi ili aweze kuyafurahia yale yaliyo mbele. Yaliyo mbele ni yapi? Ni yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Kwanza peke yake hajajisifu hapa eti yeye ni mkamilifu. Hajajiita eti kwamba mimi nimeshakuwa mchungaji hapo sasa nimefaulu. Hajasema kuwa nimeitwa Mkristo na mimi nimefikia kile kiwango. Alisema bado, ila anajitahidi kupiga hatua, anajitahidi kupiga mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiona mbio, mbio ni hatua mtu anapeleka mguu mbele, kuwahia kitu fulani, kuacha kitu fulani. Ninapotaka kutoka hapa kwenda kanisani, napiga hatua. Hiyo ni hatua ya mbio. Neno letu sio hatuzungumzie mbio, bali tunazungumzia tufanye nini ili tuweze kuachana na yale mambo ya awali. Hatua ya kwanza tumekuja kuta ni kukimbia, kukimbia, kuacha yale ya awali, kuanzana na yaliyo mema yaliyomo ndani ya Yesu Kristo, yanayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Tuje kuona hatua ya pili. Tuje kuona hatua ya pili ambayo itafanya sisi tuweze kuachana na yale mambo tuliyoachana nayo yale ya awali, na tuweze kuanzana na mambo yaliyo mema na mambo yanayompendeza Mungu. Hatutaenda mbali, ni hapo hapo tu Wafilipi sura hiyo hiyo versi yake ya 14 hadi 15. 14 hadi 15 inatuambiaje? Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tunzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu ya njia ya Kristo Yesu. Sisi sote tuliokomaa tunapaswa kuwa na msimamo huo huo. Sisi tuliookoka tunatakiwa tuwe na msimamo. Na kuja kupata neno la pili hapo ni kuwa na msimamo. Tunakuja pata neno la pili ni kuwa na msimamo. Msimamo ni pale mtu anafanya hatua ya kusema kuwa mimi hapa nimefika, sitoki tena. Mimi hapa nimefika, haya nimeridhika nayo. Hakuna mwingine yule ambaye anaweza akaja akanitoa hapa. Hakuna mtu yeyote yule ambaye atakayeweza kunitoa hapa tena ili kunirudisha kwa yale mambo niliyoyatenda ya awali. Tunaelewana vizuri?
Ndio Baba.
Mtu anapochukua alama ya msimamo, anataka kukisamini kile kitu alicho nacho.
Anataka kukisamini kile kitu, na kile kitu aweze kuona, na kile kitu kiweze kumpatia faida endapo akikaa hamo. Ukikaa ndani ya Yesu bila msimamo, wewe wafanya kazi bure. Ukipata tatizo, lazima tena utarudilia yale mambo uliyoyafanya. Kwa maana gani? Hauna msimamo na hujui kwa nini unafata, na hujui unafata nini ndani ya Yesu. Mimi nilipitia mambo mengi ambayo yalinichanganya na kunichanganya, lakini nilipopiga hatua ya kwanza kumkimbilia Mungu, nikakuta kwake ndiko kuna faida, nikakuta kuna msaada ambao hauishi. Na anaposaidia mtu haangalii, hakusaidii kwa mioyo miwili, anakusaidia kwa moyo mmoja. Tukajua kuwa katika Yesu ndiko kuna msaada wa kweli. Nikaona hapo ndipo naweza nikaweka msimamo, kwa maana nikizingatia hapo, nikisimamia hapo, nitapata na mengi na mengi na mengine zaidi ya haya.
Amen.
Tuwe na msimamo watumishi, tuwe na msimamo watumishi wa Mungu. Twende hatua yetu ya tatu na tuweze kwenda kumalizia. Hatua ya tatu inatuambia hivi: unatakiwa kujifunza kupitia mtu mwingine.
Amen.
Unatakiwa kujifunza kupitia mtu mwingine. Hapo hapo tu sura ya 3:16 hadi 17 inasema, kwa vyovyote tusonge mbele katika njia hiyo hiyo ambayo tumeifuata mpaka hivi sasa. Ndugu zangu, fuateni mfano wangu. Tumewapeni mfano mwema, na hivyo wasikilizeni wale wanaofuata mfano huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Paulo ni Paulo, alikuwa mtu wa kuhuahua, lakini alipookoka watu walishangaa. Watu walishangaa, wakajiuliza, hivi huyu kweli ameokoka? Akasema, jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu mimi. Na wale ile kanisa ya watu wa Filipi walipoona hivyo, walisimamia katika msimamo ule, ili wasije kuwa kama yeye, ili wasiweze kufanya lililopotovu kama alilolifanya. Inasema, ndugu zangu, fuateni mfano huo huo, fuateni mfano wangu. Ni Paulo anasema kwamba fuateni mfano wangu mimi. Nilikuwa mtu mbaya, kwa sasa hivi nimekuwa mtu wa kutapanya neno la Mungu, wa kuhubiri neno la Mungu kwa watu mbalimbali, maelfu na maelfu za watu, ili waweze kuokoka kupitia ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojua pasta wetu Mabamba alifikia hatua hiyo kivipi? Usipojifunza kwake, utajifunza kwa nani? Usipojifunza kwa Mama Esther, utajifunza kwa nani? Utajifunza kwa mlevi, utajifunza kwa mzinzi, utajifunza kwa mchawi, utajifunza kupitia mfumo, utajifunza kupitia nani? Mungu katika neno hili Paulo anasema kwamba jifunze, igeni mfano wangu, jifunze mfano wangu. Hajasema ni Mungu, sio Mungu, ila baada yeye ya kuokoka yeye, Mungu alikuwa ndani mwake, akawa anamuongoza kuyatenda yaliyo mema, kupeana shauri kama hayo.
Eti jifunzeni kwangu mimi Paulo. Nilikuwa mtu potofu, nimekuwa mtu mwema sasa hivi. Waliokuwa wananikimbia, msinikimbie tena. Muje muyasikie, muyapate yaliyo mema kutoka kwa Mungu kupitia sauti yangu, kupitia mdomo wangu. Na conclusion yetu tunakuja kupata faida ni ipi ambayo tunaweza tukaipata hapa. Faida ni ipi ya kuachana na yale mambo ya awali na kuanzana na yaliyo mema? Ukisha achana na yale ya kale, hakika na kuambia hautakosa faida. Lazima upate faida, nayo faida ni moja tu. Faida yenyewe ni kuubadili mwili wako. Ni kuubadili mwili wako, ni kuubadili tabia yako, ni kubadili mwenendo wako, ni kubadili usemi wako, ni kubadili mtazamo wako. Ni kuubadili mtazamo wako, ni kuubadili mwili wako, ni kuubadili mwenendo wako, ni kuubadili tabia yako ambayo ulikuwa nayo imebadilika sasa. Tusome hapa na tuende kumalizia. Niyo hiyo sura yetu ya 3 hapo hapo 20 na 21 inasema kwamba lakini sisi ni raia wa mbinguni na twatazamia kwa hamu kubwa Mwokozi aje kutoka mbinguni, Bwana Yesu Kristo. Yeye ataibadili miili yetu dhaifu na kuifanya ifanane na mwili wake mtukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataibadili miili yetu dhaifu na ataifanya iwe miili takatifu kama alivyo yeye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataibadili miili yetu ambayo ilikuwa potofu, ambayo ilikuwa dhaifu, na kuifanya iwe kamilifu, takatifu na ya kumpendeza yeye mtakatifu wa watakatifu, ambaye ni Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, umejifunza nini? Ndugu yangu, umeelewa nini? Baba yangu, mama yangu, wazazi wangu, umejifunza nini? Jiulize kwa nini huo ujumbe umekuja. Eti tufanye nini? Tufanye nini ili tuweze kuachana na yale mambo ya awali? Tufanye nini ili tuweze kuachana na yale mambo ya awali na tuanzane na mambo yaliyo mema inayompendeza Mungu iliyo ndani ya Yesu Kristo? Tumekuja kuona hatua ya kwanza ni kupiga mbio. Tukakuta hatua ya pili ni kuwa na msimamo. Hatua ya tatu ni kujifunza kupitia mtu mwingine. Na faida yake ni mwili wako ulio dhaifu kubadilishwa kuwa mwili takatifu unaompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hilo libaki kwenu na kwangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen.